Na tatu sura 4 ni ibada ya mbingu inafunuliwa. Malaika wako kwenye ibada wakishirikisha uumbaji katika ufunuo. Yohana anaona mambo ambayo wengine haone, na leo utaona maajabu, utaona mkono wa Bwana. Wengine wachaona, utaona ibada ya kweli ipo ndani ya wokovu. Ibada ya kweli inapatikana ndani ya Yesu. Haleluya! Haipatikani kwenye misalaba, kwenye liturujia, kwenye vipaimara, kwenye mambo ya ishara za waumini dawafu, ni ndani ya wokovu, ndani ya wokovu, ndani ya wokovu. Hatusali kwanza, tunaokoka kwanza, ndipo ibada. Hatuanzi kusali kwanza, kwanza tuokoke, ndipo ibada. Sema hatusali kwanza, kwanza tuokoke, ndipo ibada. Sasa sema tena, hatutangulii kusali, tunatangulia kuokoka, ndipo sasa kusali. Hatutangulii kuhubiri, tunatangulia toba, ndipo huduma inasaliwa. Haleluya, haleluya! Leo Yesu yuko kwenye kijiji cha Mangura. Hapa mchawi unanyamaza, okoka tu, okoka tu, okoka tu. Yesu akiwa anapokea ibada, ghafla ibada ikaingiliwa, ibada ikavamiwa na msiba. Kilio kikasikika cha malaika mkuu, analia, ni nani astahimilie? Nani mwenye sifa ya ukombozi atusaidie? Katikati ya raha, huzuni inaingia, shida ikaingia, mahangaiko yakaingia. Unapofurahia mema, ghafla taabu. Yohana akashangaa, malaika analia nini? Anapiga kelele ya nini? Ni nani astahilie? Analia. Nani aweze kufungua kitabu? Kitabu kinaitwa Goel, kina herufi nne, Goel. Kitabu hicho ni kipi? Kwa Kiyunani kinaitwa Goel. Sasa ni kipi? Acha nikufundishe. Ni kitabu ambacho ukurasa wa kwanza kimeandikwa maneno na kina ganda cheusi. Kitabu hicho kitafunuliwa siku ya mwisho, lakini saa hiyo kilihitaji kifunuliwe kwa sababu kuna mwanadamu muhimu anatakiwa awekwe huru.
Amen. Amen.
Oh.
Amen.
Ukurasa wa nje kimeandikwa toka sura ya kwanza ya Agano Jipya, Mathayo, mpaka Ufunuo sura ya 6. Kimeandikwa maisha ya wanadamu, hatima ya wanadamu, hali na tabia za mwenendo wa wanadamu. Kitabu hicho si kila mtu awezaye kukifungua. Ni kitabu kinachohitaji principle, sifa za kufungua. Kilihitaji aliyekubu na aliyefuzu viwango vya kufungua kitabu. Hakifunguliwi na mtu yeyote, wala si mchawi, wala sio manabii, wala kuhani, wala mtume. Kwa maana katika maandiko aliyosoma hapakuwa na mtu mwenye sifa mbinguni. Malaika walikosa sifa. Halo? Halo? Walikosa sababu. Wala chini hapa duniani wakakosekana. Wakina Elia hawakuweza, Musa hakuweza, nabii Elisha hakuweza. Manabii wenu wa mafuta upako wa leo nao hawawezi. Hawa wanaouzia makamasi, wanauzia matongotongo, wanauzia picha, wanauzia keki za upako, wanauzia t-shirt.
Sema baba.
Hawa manabii wa uwauni hawa wa uongo uongo, Hawa ambao wanauza mafuta, mafuta yenyewe hawajui ni aina gani. Biblia ina mafuta aina 16. Sema 16. Nimekuambia na kuhubiri kuna kufundisha. Halo? Injili ni elimu, sio miemko.
Amen. Amen.
Ni tija. Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Mafuta ya kwanza, wewe unaandika haraka haraka au andiki, shika haraka haraka. Aina ya kwanza ya mafuta yaliyo kwenye Biblia ni mafuta ya taa. Sema ya taa. Hayo mafuta Musa anaambiwa, chukueni vyombo vya hekaluni vya hemani muyaweke ili kuwasha. Kwa nini mafuta yalihitajika? Yale mafuta sio Roho Mtakatifu pale, ni mafuta ya taa. Mahema yote ya nyumba za ibada yalikuwa na giza. Kumbuka, yalikuwa yanatengenezwa kwa ngozi. Halo, palihitaji mafuta wawashe vyetezo, lakini mafuta yale kutunza nini? Vyombo visingiliwe na kuta, sio kama anavyokuhubiri haya mafuta yalihitajika, uhuni na ukahaba wa madhabahuni. Kama kuna mchungaji hapo anatumia mafuta, imekukata wewe.
Amina.
Maana tuna wachungaji wahuni hapa, matapeli wa madhabahuni. Yaani ningekuwa mimi mkuu wa nchi wote wa mafuta ningewaambia toeni kodi, alafu nawafungia vibali vya Injili. Wahuni kabisa. Na kwa kuwa wewe hujui hata Biblia, kwa hiyo unasema mafuta ya upako. Utapakwa makamasi na mikojo. Unamwacha mchungaji anayehubiri kweli na injili ya kweli ya wokovu, unaenda kwenye makamasi. Eti upako wa kapetini. Muhuni wewe. Nani alikwambia kuna upako? Naomba nikupe tafsiri za Kiingereza. Kitu kinachoitwa anointing oil kina mambo mawili. Kuna kitu kinachoitwa anoint, alafu kuna oil. Oil ni mafuta, anointing ni kingine. Anointing ni uungu. Halo? Ni anointing ni nini? Ni uungu unaoingilia maisha ya mtu bila kutaka, anajikuta kavamiwa. Ndio maana Samueli alipompaka mafuta nabii nani, Daudi, hakumpaka mafuta ya anointing, alimpaka mafuta kama kumpa alama, identity card. Yale mafuta kwenye Biblia, tafsiri ya matumizi na matumizi yake ni identity card ya utambulisho wa mtu maalum kwa kazi maalum.
Amen. Amen.
Halo? Halo? Identity card, utambulisho ni wa tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa mkutano huu? Wangapi tunaelewana?
Nakuelewa baba.
Kwa hiyo unaposema anointing oil, huyo mtu kakudanganya, kakupiga changa la macho ya kiroho. Kuna upako na kuna mafuta. Muulize, mafuta gani unanipaka na unataka ninunue? Je, ni bodilaini ya mzeituni, ya taa ya Musa, ama ya kuzikia marehemu? Halo? Sote ni mafuta. Aina ya pili ya mafuta ni mafuta aliyopakwa Yesu kwa ajili ya maziko, anaitwa mafuta ya marehemu. Kwa nini alitumika na Yesu alipakwa wakati yeye ni mpakwa mafuta asiyetumia mafuta ya mizeituni na kwenye miti? Mafuta yale katika Agano la Kale na Agano Jipya hakukuwa na sindano za kutriti maiti, za kuifanyeje? Za kuifanya maiti ikae siku 7 ama mwezi. Walipaka mafuta, wanamimina kwenye pua, kwenye mdomo, wanapanua mpaka yaingie, na kwenye via vya uzazi. Wazee wa zamani wanajua kutriti maiti kwa mafuta, wanakumezesha uozi na chumvi. Halo?
Halo?
Ilikuwa inahifadhi vitu, inahifadhi vyakula, inahifadhi maiti. Mwambie zako, unapakwa mafuta ya maiti wewe. Ndio maana ukiamka unaota, naona misukule inanifukuza huku, una mafuta ya upako. Tatu, yale mafuta yalikuwa na kazi. Mtu akiwa na donda ndugu walimpaka. Yeremia anasema, je, katika mji huu hakuna mtu mwenye mafuta Na tuchukue tumpake. Hakukuhitaji kwa jina la Yesu wala kwa jina la Yawe, palihitaji first aid. Yale mafuta ni huduma ya kwanza. Sema huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza.
Wanampaka kwenye donda, hata hospitalini yapo, yapo. Kama kuna daktari hapa ni shahidi, yapo. Yanaanza kufanya kazi kuanzia mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu. Sisi upako wa Roho Mtakatifu, nikisema ni tendo la muujiza, ni saa hiyo hiyo, hayasubiri siku chache. Utasikia mtume, tangu mwaka jana aninunua mafuta nimepona. Wewe sikiliza, ni kanuni za huduma ya kwanza. Halo, wangapi tunaelewana hapa?
Amen.
Ni kanuni za kitabibu. Wakikupaka yanaanza kuvuta ngozi taratibu taratibu, unapona. Sasa wahuni wanavyokufanya, wakwambia toa 200,000, mafuta haya 200,000, hamna chochote pale. Lakini pia mafuta mengine ni mafuta special kwa ajili ya binti Sayuni. Kwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, binti anayeandaliwa kuolewa anapelekwa kwenye milima, wanawaita binti Sayuni. Ni mafuta ya ukahaba. Binti wakimweka kule anarudi amesofutika, yaani ngozi yake sio gamba la ngozi. Maana kuna mama hapa, ukigusa mkono hapa unaweza kusema samani, niachie haraka. Mwili umekakama, utafikiri unapambana na kokoto. Mpaka ukimgusa mume anasema hata kama bwana unanitia moyo, hebu niachie kabisa, ni kama unanivurugia stress. Mkono mkavu mpaka mume anasema basi tuishie tu hivi hivi usoni, nakupenda, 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 twende twende basi. Maana mikono, we mama utaki kuwa na mikono utafikiri gamba la mamba. Mpaka tumafuta tunatoondoa ukakasi. Ukigusa shavu la mume aseme kwa kweli ni wewe baby. Baby, baby, baby. Ila wanawake mnatudharau nyie. Mnatuita wanaume eti mtoto. Alafu eti mimi na ndevu zote hizi naitwa baby. Alafu libaba limekaa kifuani pamuke utasikia mm, mm, mm. Ndio mama mnikome. Eti na upako wote huu mke wangu ananiita hey, baby, baby, na ndevu baby, haiwezekani. Wanamwambia nite my handsome boy. Hallelujah. Bana, hakuna kuseka. Wamama nyinyi. Mimi nikikuita hey bibi, sasa umenianza. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Nitakuhubiri hizo maana 16 na tafsiri 16 na mafuta aina 16. Siku zipo tu. Jamani, amina.